Under control, security ipo, watu wanakuja tu kununua bidhaa zao, kusalimia, kuongea, kupiga story. Hamna kitu cha ajabu kinachoweza kutokea.
Malkia, ni mara ngapi unakuwepo kwenye Meet Your Star sehemu kama hii kwenye maonyesho ya Sabasaba?
Hii ni mara ya pili. Mara kwanza tulifanya mwaka jana na dada yetu Zama ndo alikuwa mwandaaji pia. Kwa hiyo mwaka huu pia nimeweza kushiriki, namshukuru Mungu.
Experience ya maonyesho ya mwaka jana ambayo ulikuwepo pia na mwaka huu, unaona kuna tofauti gani, lakini pia kuna ukubwa gani wa tofauti ya mwaka jana na mwaka huu?
Mabanda ya sasa hivi mazuri kikompea na umeme ule kubwa zaidi, hata eneo tulilo jana lilikuwa na vumbi, lakini sasa hivi tumepewa sehemu yenye sakafu, kuna ulinzi wa kutosha, unajua mapambo, yani ukiona unajua kabisa hapa ni sehemu ya hadhi nzuri. So tumeheshimishwa kiukweli. Viongozi wanakuja karibuni kila siku kuangalia wajasiriamali wadogo, wakubwa, kazi zao zinaendaje. So yeah.
Bwana Malkia Karen, uliwaza nini kufanya biashara ya juisi?
Ni kitambo kidogo, kama kwa sababu nilianza mwaka jana kipindi cha corona. Mwaka 2009 kipindi cha corona kile. And nikabase sana kwenye delivery kwa sababu watu walikuwa hawaruhusiwi kumove na vitu kama hivyo. So nikaona mbona kama hii inakuwa bingo sana. Nikifanya delivery ikawa rahisi kwangu.
Nje ya kuuza juisi, Malkia Karen anafanya biashara gani nyingine?
Sina biashara nyingine.
Kabisa. Kwa hiyo tumeamua tuuze juisi kwanza.
Yeah, zaidi ya biashara ya muziki sina biashara nyingine.
Juisi zinalipa eh?
Yeah, napata hela.
Eh? Kwa sasa hizi Malkia Karen tunaweza tukahesabu vibunda vingi sana kwenye akaunti yetu benki.
Yeah, ukijituma unapata hela. Hela ipo.
Kabisa. Okay, Malkia Karen, turudi kwenye muziki wako sasa. Show Show bwana ni bonge moja la ngoma. Idea ya kufanya ile show show ilikuwa ni nini?
Kuconnect na muziki wa Kiswahili. Muziki wa Kiswahili unabamba, watu wengi wanaupenda. Kuna wauni wa Tandale wale, kuna watu wetu wa Buza, kuna watu wa Temeke. Wanapenda muziki wa namna hii kwa sababu wana shughuli kila leo, unajua. Kwa hiyo pia ni namna ya kuconnect na aina ya mashabiki na ambao watu ambao tayari ninao.
Kuna watu wanasema kwamba wasanii wa Bongo Flava sasa hivi wanakimbilia sana kufanya muziki wa Kiswahili. Unadhani ni kwa nini?
Sio sasa hivi tu, hata wa zamani. Wapo kina Alikiba walifanya Dushelele, wapo kina Diamond Platnumz walifanya Nasema Nawe. Ni kawaida sana.
Sasa wanadai kwamba Singeli sasa hivi ndio muziki ambao ume take over, yani mpaka nyie mnaanza kusahau muziki wenu, mnarudi kwenye aina ya muziki wa Singeli.
Ni jina tu Singeli kwa sababu limekuwa la jina Singeli, lakini ni mziki wa Kiswahili, ni mziki wa Kiswahili tu. Ni miziki ile ile ambayo ilikuwepo toka kitambo. Kina Dogo Mfaume wamefanya sana, marehemu. So ni jina tu kwa sababu limekuja jina Singeli, lakini ni mziki ule ule.
Malkia kama Malkia, labda ni wasanii gani wa Singeli ambao wewe wanakuvutia sana?
Wote mimi nawapenda. Meja Kunta, nimefanya naye kazi nyingi pia. Kina Msagasumu, kina Dulla Makabila, wote nawasikiliza.
Okay, Malkia, hapo hapo kwa Meja Kunta. Stories zilikuwa ni nyingi kwamba Malkia Karen yuko karibu sana na Meja Kunta. Watu wakadai kwamba huenda mkawa kwenye mahusiano. Wewe kwako hiyo iko vipi?
Sijawahi kuwa na mahusiano na Meja. Tulifanya tu kazi, tukamaliza ngoma basi, lakini hatukuwa na mahusiano.
Malkia anampenda mwanaume wa aina gani labda?
Mimi nimechoka kujibu maswali ya wanaume ninawapenda. Napenda biashara, napenda tu kazi zangu.
Kazi zipo Malkia, na biashara zipo, mapenzi pia yapo. Okay, sawa. Tuachane na masuala ya mapenzi. Wewe binafsi kama Malkia Karen, una ndoto gani labda kuachia album hivi karibuni, ama nawe tutegemee kuendelea kutoa single baada ya single, album bado sana?
Nilitaka nitoe album mwaka huu, lakini kuna vitu tu havikukaa sawa. So inshallah mwakani tutatoa.
Mwakani tutamaliza. Tugusie kidogo kwenye swala la Diamond pia. Diamond yuko Marekani sasa hivi.
Na obvious kilichomfanya vile ni tuzo za BET. Wasanii wengi sana wameweza kutoa comment kuhusiana na kile ambacho kimetokea, lakini binafsi nilikuwa sijasikia kutoka kwa Malkia Karen kupitia Bingo Online TZ. Labda tuambie kwako wewe ulipokeaje baada ya watu kuwa wanamsema vibaya Diamond kukosa ile tuzo ya BET?
Walimsema vibaya kumbe. Nadhani ameshapitia vitu vingi, kwa hiyo sidhani kama vinamteteresha hivyo vitu. Yuko busy na kufanya mambo mengi. Sidhani kama hata anapata fedheha yoyote akisikia comments zozote mbaya.
Kwa mfano sasa hivi tuna tuzo Tanzania na labda Malkia Karen tunaweza tukampa tuzo gani sasa kwa wasanii kwenye muziki wa Bongo Flava? Tuzo gani ambayo inaweza ikakufaa Malkia?
Kwa category ambayo nitakuwa nimewekwa, sijajua kwa kweli. Sijajua.
Labda best female singer in Tanzania.
Yeah, inawezekana pia.
Inawezekana. Bwana, neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia.
Nawapenda sana na waendelee kunisupport.
Mzee wa Mikito Nunu.